Sema, Baba unayeweza yote, Mungu wangu unayeweza yote, naomba kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu, bali kwa mapenzi yako. Mungu akiwa na mapenzi yake, kikombe chake huwa hakikuepuki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona hata Ayubu kikombe kile hakikumuepuka, kwa sababu alikuwa na mapenzi yake Mungu, anahitaji kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na kutakuwa na vipingamizi vingi sana, kutakuwa na vipingamizi vingi sana katika kuona huo ukuu wa Mungu. Ni kwa sababu gani? Mungu anahitaji umtukuze. Kama itakuwa rahisi rahisi, kila mtu anaweza, utukufu wa Mungu utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hawa wana wa Israeli aliwapeleka kwenye nchi yenye majitu, ambao hata wao wenyewe wamepitia katika mazingira magumu, wamepitia utumwani, wamepita kwa Farao, wamepita jangwani, lakini wengi wao walisema haya ni majitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale waliokuwa na moyo wa Mungu wakaona kwa Mungu sio majitu, hao ni chakula chetu. Wanatamka namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Fika mahali Roho Mtakatifu ajae ndani yako, kikija kipingamizi unakidharau kama Daudi alivyoweza kumdharau Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kauli za Daudi, watu wanamuonea huruma jinsi alivyo na silaha yenyewe ni kombeo, lakini anatoa kauli za kejeli, anadharau kabisa, kwa sababu Mungu alishawahi kumshindia huko nyuma na anazidi kumpa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaona kuna gumu mbele yako, anza kupasha kwa kumsifu Mungu na kusema ukuu wake na yale aliyokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona ni madogo, ni madogo katika macho yako ya nyama. Ndio maana maandiko yanasema kama una uwezo hata wa kujirefusha ncha moja, yani una uwezo wowote. Yani tukae tukijua wapendwa, sisi hatuna uwezo wowote. Yote tunayoyaona katika maisha yetu ni Mungu ameruhusu iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema usimuogope anayeweza akaua mwili, lakini hana uwezo wa kuua roho. Ogopa anayeweza kuua mwili na roho. Mungu awezaye yote ana uwezo hata wa kuua roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hiyo ni kanuni au ufunguo wa kuweza kujazwa ambao tunasema, wa kuweza kupokea nguvu za Mungu ambao tunasema ni kujazwa upako wa Roho Mtakatifu, au kujazwa uweza wa Roho Mtakatifu, au kujazwa Roho Mtakatifu kwa maneno mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Waweza pia ukatumia kanuni ya Yesu aliyoitumia ili kujazwa Roho Mtakatifu, kuomba kwa muda mrefu na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kama unahisi bado hajajaa vizuri Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Na maombi sio maneno mengi kama tulivyozoea kwamba mtu akiomba anaomba kama cherehani anaomba. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kuomba kwa dhati, hata kama ni maneno machache, lakini yanatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yanatoka kwa kumaanisha. Ukiwa Mungu unamtazama, ukiwa unamtazama ukuu wa Mungu, ukiwa unamtazama Mungu kulingana na ahadi na maneno aliyoyasema. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona shetani anakuletea vikwazo vya kufanya usimuamini, mwambie shetani, rudi nyuma, wewe si mwema kwangu. Nahitaji kumuona Bwana anajaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu alipanda mlimani ili aombe katika ile Luka sura ya 9 mstari wa 28 na Luka 9 mstari wa 43. Na hivyo baada ya kutoka kule, watu wote walishangaa kuona ukuu aliokuwa anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya 5 ni kulinda au kutunza mafuta hayo Roho Mtakatifu atakayokuwa amekupa. Kutunza upako huo, kutunza nguvu hizo za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia katika kitabu cha Walawi sura ya 6 mstari wa 13, maandiko yanasema moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizime. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuni zako ni neno la Mungu, hakikisha unakuwa na neno la Mungu la kutosha ili liendelee kuwaka ndani yako bila kuzima, ili Roho Mtakatifu asizime ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hiyo ni kanuni.
Tunaona katika Yohana sura ya 3 mstari wa 31, ajaye kutoka juu, ajaye kutoka juu yu juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Wala dunia unena ya dunia, la dunia unena ya dunia, lakini ajaye kutoka juu yu juu ya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ajaye kutoka juu ni Roho Mtakatifu, ni ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, tumaanishe kwamba unakuja, sio kama kakanuni fulani au kasala fulani kaliko kaliliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unakalili maneno ya Mungu, labda kama unakalili kwa ajili ya kuhitaji kumwambia mtu, au labda kama unakalili kwa ajili ya kuhubiri, maneno ya kukalili hayana msaada. Neno lenye msaada ni lililopo ndani ya moyo wako, uliloliamini liko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio lenye msaada, lakini sio lilolikalili. Ndio maana unaweza ukaona kuna watu wanasifu, amekalili mistari, mbona hatuoni hajawa na neno ndani. Mpendwa, na kuhakikishia neno la Mungu likiwa ndani lazima uone matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda katika kanuni ya sita. Kanuni ya sita. Kanuni ya sita ni kuhakikisha, kanuni hii ya sita ni kuhakikisha kuni, ni kuhakikisha kuni ambazo ni neno la Mungu havipungui katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika Mithali sura ya 26 mstari wa 20, maandiko yanasema moto ufa kwa kukosa kuni, moto ufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kama mchongezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mchongezi anavyochochea fitina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kama mchongezi anayechochea fitina kwa shetani. Lakini vile vile neno la Mungu ni sawasawa na kuni. Kadri unavyokuwa unapata neno la Mungu zaidi na zaidi, Bwana Yesu asifiwe, ndivyo Roho Mtakatifu anavyokuwa mwingi ndani yako, ndivyo unavyokuwa na nguvu za Mungu kwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo adui anavyokaa mbali. Lakini tuangalie katika Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza, pale kuna maneno yanasema, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hapa tunaona ni habari za chanzo. Hapa ilikuwa kinaongelewa chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha kwetu sisi cha kutoa machipukizi na kuzaa sana, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio chanzo. Kama ile Yohana 1:1 inavyosema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma zaidi utaona ndani yake kulikuwa na uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuweza kuishinda. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na neno la Mungu la kutosha, kwa Kiswahili cha vijana wa leo, shetani hatoboi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona shetani anakushinda, unaongea kizaifu kizaifu. Ukiona shida za dunia hii zinakulemea, na Yesu Kristo amesema tuje kwake tutue mizigo, alafu bado kuna nira zimekufunga, jua kuna tatizo katika neno la Mungu. Huna neno la kukutoa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunatumia muda mwingi hapa katika kujifunza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia katika Zaburi sura ya 45 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tukikumbuka mafuta yale ambayo tuliona ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda haki, haki inapatikana kwenye neno la Mungu. Umependa haki, umeichukia dhuluma, umechukia njia zisizofaa, unajazwa, unakuwa na mafuta ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie kanuni ya 7 au ufunguo wa 7. Ufunguo wa 7 ni kujitoa katika uwakili wa Mungu, ni kujitoa katika kumwakilisha Mungu kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo huwa unawapata wale ambao wanaitwa wafia dini. Lakini dini nyingi hizi ambazo wanadamu wanazifia si dini za kumfia Kristo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kama zile dini zile zilizokuwa zinampinga Kristo. Hiyo inakuwa pia ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya dini yamefikia wakati yamekuwa pia ni kama kamtego ka ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuta kama ni mchungaji umelenga zaidi sadaka, sio kutaka watu waokoke. Hapo sasa ni kamtego. Ikitokea kuna andiko ambalo unahisi kama vile litaenda kinyume na maslahi yako, unafanya kama kulipinga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakuwa ni kitu kingine. Naposema mfia dini, maana yake namaanisha mfia neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninachomaanisha. Kwa sababu pia dini imeanza kuwa na taswira tofauti hata kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaona mafarisayo watu wa dini tena ndio wanaanza kupingana na kweli. Hiyo ni shida, maana yake walikuwa na maslahi yao ndani pale. Ndio maana unaona hata Kristo alikuwa akikemea. Naenda katika hekalu la Bwana anasema nyumba ya baba yangu kama ilivyoandikwa ni nyumba ya sala, nyumba ya ibada, lakini imegeuka kuwa pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyoendelea mle ndani ni vituko. Mpendwa, hapa nataka nimaanishe kwamba unakuwa mtu wa neno kweli kweli. Neno kweli kweli, unalishika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuona mtu anapotosha kweli. Haina haja ya kuhangaika naye. Ni bora kama amekataa kweli ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulikuwa umeenda kuhubiri Injili, maandiko huwa yanasema kwamba kung'uta miguu yako uondoke. Ukifuatilia vizuri pale utagundua ni kama kaina fulani karaana. Maana yake Mungu atashughulika na huyo mtu, sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaangalia katika Danieli sura ya 6 mstari wa 20 hadi wa 23, maandiko yanasema, au kinachoonekana pale tunaona Danieli anaokoka katika tundu la simba baada ya kushika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia katika Isaya sura ya 41 mstari wa 8, maandiko yanasema, nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Hapa katika hii habari ya mtumishi ambayo tunaiona katika Danieli, tunaiona katika Isaya, ni utumishi wa kushika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Ayubu sura ya 1 mstari wa 8, maandiko yanasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani. Kisha Bwana akamuuliza Shetani. Ayubu sura ya 1 mstari wa 8. Je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunaona hapa mtumishi anaitwa Ayubu mtumishi kwa sababu anamcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi maana ya utumishi inataka kubadilika. Siku hizi maana ya utumishi inataka kuonekana kama ni uchungaji.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona hata kuna watu wanajiita majina mbalimbali.